Refresh.
But on to the next one, Esma Platnumz ame step in leo kwenye Refresh ya Wasafi TV, na habari ya kwanza kabisa ambayo amezungumzia, tunakumbuka back few weeks back, ilitokea sakata moja hivi katika press conference ya WCB. Shishi Baby alikuja na moja kati ya warembo na kudai kwamba ni shabiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz, kitu ambacho ilizua gumzo sana na hadi kupelekea mama yake Diamond Platnumz kuzungumza au kuandika caption moja ya matata sana kwenye Instagram page yake, huku akimuita Shilole na kudai kwamba sio vyema alivyofanya kwa sababu anamjua Diamond, anapajua kwa Diamond, ana namba za Diamond, angeweza tu kuifanya privately, sio mpaka kumpeleka mwanamke mbele za waandishi wa habari. Tulikuwa na Mama Dangote na Uncle Shamte wakazungumza ya kwao, na leo tupo na Esma akizungumza ya kwake pia juu ya sakata hilo ambalo limewafanya hadi mashabiki au walimwengu wanadai kwamba tatizo ni kwamba Esma na mama yake wanampangia sana Diamond mwanamke, yani wanamchagulia mwanamke wa kuwa naye.
Sio kweli. Nasibu ni sio mtoto. Nasibu ni mtu mzima na anajielewa, na hatujawahi hata siku moja. Wanawake wote wa Nasibu waga analetaga yeye mwenyewe. Yaani wanawake wote anawaleta pale nyumbani, sisi tunawajua kupitia yeye. Kwa sababu wanawake wote anawaleta, sisi tulikuwa hatuwajui. Labda Hamisa mimi ndo alikuwa mshikaji wangu, na hata vile hata walivyokuja kimapenzi mimi mwenyewe niliwaona tu ghafla, nilishangaa. Lakini wanawake wote mimi nimeanza kuwajua kwa sababu yake. Ina maana yeye ndo anatuletea kwamba huyu ndo hivi na hivi. Kwa sisi hatujawahi kumchagulia Nasibu mwanamke na wala hatutawahi. Na sasa hivi pia tumeona vile tunavokaa, labda akiwa na mwanamke tunakuwa naye karibu inakuwa mbaya. Yaani watu wanatutafsiri vibaya kwamba sisi tunamchagulia Nasibu wanawake. Kwa ndio maana sasa hivi umeona hatudili na mwanamke wake. Hata tusikia na mwanamke gani hatudili naye. Hatudili naye kabisa, hatudili naye. Sana sana tulidili na yule Sofia kwa sababu Sofia alikuwa tayari, yani zimefikia hatua za mwisho kwenda kumpelekea barua, na tayari Nasibu alinunua kila kitu, alituma mapesa ya nguo, akashona manguo. Kwa hiyo tulikuwa tuna uhakika kabisa kwamba huyu sasa ndio Nasibu chaguo lake na ametaka kumuoa kiukweli. Ndio tulisema tangia hapo wanawake zake Nasibu wote sisi hatuna time nao na wala hatushughuliki nao kabisa, na hatuna mazoea nao kabisa, kwa sababu tunajua watu wengi wanahisi kwamba sisi tunamtafutia, kumbe mwenyewe ndo anatuletea.
Katoto kama ilainika bwana, kukapandizi banana, nakapeleka kwa mama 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 Dangote.
So nikufahamishe tu kingine kwamba baada ya Esma kutengana kidogo na mume aliyekuwa mume wake Msizwa, if you think labda hana raha au hana furaha au labda anasumbuka, labda anahitaji mwanaume au labda akarudiana na aliyekuwa mume wake na baba watoto wake Pettimani, you are quite wrong. Sikilize hapa.
Hey, yeah.
Na wanasema kwamba uko huru siku hizi, watu wanaangalia clip zako zile,
Na enjoy pia, na enjoy. Hamna mtu yaani wa kunigasi. Narudi muda ninaojisikia, nafanya kazi zangu kwa nafasi. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah, niko busy sasa hivi, natumia akili nyingi sana kwenye biashara.
sio kwa maono yale, lakini maclip yana trendi.
Kwa mauno yapi?
Esma iko free jamani.
Jamani. Kuna matatizo ya.
Basi sawa, salamu kwa Pettimani basi, msalimie.
Okay. Naomba niende sana.
Salji msalimie.
Sio mwanaume wangu na wala hatujawahi kuwa wapenzi tena tangu tulivyoachana hatukuwahi kuwa wapenzi. Nahisi watu tu wanatafsiri vingine kwamba mimi nilikuwa ni mwanaume wangu, lakini sio kweli. Sisi tulishaachana, tunaongeaga tu kawaida, lakini hatuko kabisa. Kiukweli sina mwanaume sasa hivi na niko single na nimefocus sana katika biashara.
Nimeamua kushika kichwa.
Yeah, niko na focus sana kwenye biashara. Yaani niko busy na biashara na kwa sasa hivi sihitaji mwanaume. Kwa sasa hivi yani nataka nirekebishe profile yangu ambayo nilishaichafuaga huko nyuma. Na ndio maana sitaki kuwa na nani na focus sana kwenye biashara. Hapa yenyewe unavyoniona naenda kuchukua mzigo Kariakoo ya. Kwa naona unanichelewesha, naomba niondoke.
Lakini sasa Esma, mbona walimwengu wanadai kwamba talaka rasmi Kutoka kwa Msizwa bado haijatoka. Sasa haya yote yanatokea wapi?
Sasa talaka jamani, nawapostia jamani, talaka hii hapa.
Talaka haijatoka mpaka leo kwa mujibu wa walimwengu, mpaka leo talaka haijatoka.
Jana nilikuwa naongea, nilikuwa niko BAKWATA, nilikuwa naongea, niko katika process za kushughulikia.
Talaka itatoka hata kwa mabomu, bunduki,
Yeah. Nimeshaongea na lawyer, ameshaniandikia zile barua taratibu, nishaenda na BAKWATA, kwa hiyo niko naishughulikia hiyo kitu. So don't worry about that.
una kodi na vifaru, talaka itoke.
Eti na kodi na nini? Hamna kitu kizuri kama kuwa huru.
Tunaomba talaka jamani.
We ni mpumbavu. Naomba niondoke.
Kwa kumbe mtu asipotaka kutoa talaka inabidi tumchukulie hatua, awe mshtakiwa.
Ukiona mtu hataki kutoa talaka inabidi ufate, yani kuna kanuni za kufata nani talaka. Lakini kiuhalisia mimi sio mke wa mtu.
Talaka hujapewa, lakini usiseme hivyo.
Haijalishi. Yaani kuna miezi ikishapita mitatu ina maana wewe sio mke wa mtu. Yaani sio mke wa mtu. Yaani kwamba mimi hapa ninaweza kufanya chochote. Unaelewa? Hii kitu kingine ni karatasi tu, ina maana kama ushahidi. Lakini nao I'm single na sio mke wa mtu jamani kabisa, na nishakaa ida zangu. Yaani niko free lakini siko katika kutafuta wanaume. Yaani niko free katika biashara zangu kama hivi unavyoniona niko kasi. Unanichelewesha, naomba basi niende mwezio, nataka niende nikachukue mzigo.
Sauzi sio mbali baba, tutumie tena kukichukua hicho kifurushi airport pale cha talaka.
Siku hizi kuna mambo ya online, unafanya tu online, kuna nani, kuna nini, kuna file unatumiwa, una sign, alafu then unairudisha.
Afanye hivyo.
Ndo anafanya hivyo.
Mbuzi kalambaleli.
Wewe inasikitisha nini?